Asifiwe sana.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Vita tumevipiga sawasawa, mwendo wa siku 60 tumeumaliza. Imani yetu haijateteleka wala afya zetu hazijateteleka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amen.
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 Kama Mungu aishivyo akitupa 90 tunapiga. Amina, amina.
Amen.
Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana maandiko yasema kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni nini?
Ni faida.
Faida. Wengine walijua hivi kweli watazimaliza au wana nani? Tumemaliza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwambie mwenzako kuanzia usiku leo ni bata. Yaani tutakula bata mpaka kuku anaona wivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ikifikia wakati wa kula wala usijilembe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwezekana wamama mnakuwaga na tupima joto mule ndani. Unaweka hata karanga mifuko mitatu natembea nayo. Amina, amina. Amen. Maandiko yanasema Yesu alipofunga siku 40 alipozimaliza aliona nini? Njaa. Mjaribu alimjaribu kupitia udhaifu wa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumemaliza siku zetu 60 kwa usalama kabisa. Wengine tulipoanza vita vurugu zikawa nyingi. Nakumbuka tumeanza vita tu tumemaliza tu wiki moja. Wiki moja. Wastarafu wakanyenyua bajaji. Lakini tena bado wiki moja tumalize. Walichukua bajaji Mangula ile tumepewa chuma manganya kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Manganyu.
Amina, amina. Kwa hiyo usizembee kila wakati kila majira. Maanake ni majira wanatoka kwenda kupigana. Walipeleka jina lako kwenye kilinge likashindikana. Wiki Ijumaa ngapi? Jumapili nilikwambia una jina jipya ya kwamba wewe hauwezekaniki tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tamka sema, ee Yesu. Ninalaani kila uchawi kwenye malango yangu.
Kwenye malango yangu.
Ninalaani kila uganga kwenye malango yangu. Ninalaani. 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 Ninalaani kila ushirikina kwenye mipaka yangu. Kwenye malango yangu. Kwa damu ya Yesu. Ninalaani. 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 Kila mateso. Ninalaani. Ninalaani. Kila uchawi. Ninalaani. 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 Ee Yesu. Nimesimama leo. Madhabahu yako. Ikiwa ni majira ya mwisho. Katika majira ya vita. Bwana. Uliposema. Kusanye nguvu. Uliposema. Kusanye nguvu yangu. Ee Yesu. Ulinitetea.
Ulinitetea.
Akusanye nguvu zangu.
Nitakusanya nguvu Kwa ajili ya majira ya
Kwa ajili ya majira ya vita. Yesu. Nimekuona. Ukipigana nami. Ukinipigania Bwana.
Ukinipigania Bwana.
Toka Gaza.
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 Toka Refidimu.
Toka Refidimu.
Toka Refidimu.
Toka Refidimu.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Umesimamisha madhabahu.
Umesimamisha madhabahu.
Jina.
Kwa jina.
Yehova Nisi.
La Yehova Nisi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kutakuwa na adui.
Kutakuwa na adui.
Kutakuwa na vita.
Kutakuwa na vita.
Na maadui zangu.
Na maadui zangu.
Kizazi.
Vizazi.
Baada ya kizazi.
Baada ya kizazi.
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 Baada ya kizazi.
Baada ya kizazi.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Nakutukuza.
Nakutukuza.
Ninakubariki.
Ninakubariki.
Ninakuinua.
Ninakuinua.
Kwa utukufu wako.
Kwa utukufu wako.
Kwa uweza wako.
Kwa uweza wako.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa utukufu wako.
Kwa utukufu wako.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa neema yako.
Kwa neema yako.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa ushindi wako.
Kwa ushindi wako.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Najua leo.
Najua leo.
Unanichomoa.
Unanichomoa.
Nilipokuwa siwezi.
Nilipokuwa siwezi.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Nipe nguvu.
Nipe nguvu.
Nipe neema.
Nipe neema.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Sasa kabla sijafundisha, kuna kitu nataka nitangaze kidogo. Najua nikianza kufundisha ni mtiririko kabisa wa fire, si ndio jamani? Najua kabisa kwamba tuna mchango wa kiwanja, si ndio jamani? Lakini cha ajabu tunashangaa eti dhahabu ndiyo yenye thamani kubwa sana, yaani inauzwa kwa pesa ndefu sana kuliko nini? Kuliko maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Yaani eti dhahabu inauzwa kwa pesa ndefu sana kuliko nini? Kumbe mtu anaweza akaishi bila dhahabu, si ndio jamani? Ila hawezi ukaishi bila pasipokuwa na nini? Na maji. Ila kumbe maji yana thamani kubwa kwenye mwili wa mwanadamu, ila maji hayo hayo thamani yake ni ndogo kwa mwanadamu huyo huyo. Kwa nini maji yana thamani ndogo kuliko dhahabu? Kinachofanya maji yadharaulike ni kwa sababu ya upatikanaji wake, na kinachofanya dhahabu iheshimike ni kwa sababu ya upatikanaji. Japokuwa dhahabu haina thamani sana kwenye maisha ya mwanadamu, ila ina kazi kubwa sana kuipata, na ndio maana thamani yake ni kubwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maji yana thamani kubwa kuliko hata dhahabu, ila kulingana na upatikanaji wake inapatikana kwa urahisi, na ndiyo maana thamani ya kwake inakuwa ni ndogo. Kwa nini? Mtu anaweza akafukua fukua tu chini kidogo akapata maji, tunaona sawa sawa. Sijui akakatiza wapi akapata nini? Maji. Ila huwezi ukakatiza mahali ukapata dhahabu. Na ndiyo maana uthamani wa kwake ni mdogo. Na maanisha nini? Kitabu cha Methali kinasema hivi, wanangu ni welevu sana kwa mambo yasiyofanyaje, yasiyofaa, ila ni wapumbavu sana kwa mambo yanayofanyaje, yanayofaa. Maana yake nini? Mambo yasiyofaa tunayapa thamani kubwa kama dhahabu, ila mambo yanayofaa tunayadharau sana kama nini? Kama maji. Maana yake nini? Tunaweza mimi nikajitazama hali ya maisha nilionayo, si ndio? Nikajihurumia kabisa, si ndio jamani? Sema kweli mimi hata kama jamani tunatafuta uwanja wa kujenga madhabahu yetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajenga, lakini mimi hela sina. Hela sifanyaje? Sina, siwezi, sina. Lakini inaweza ikatokea harusi. Ikatokea nini? Harusi. Ambayo ile pale sitoi kwa kulazimishwa, natoa kwa kufanyaje? Kwa kupenda mwenyewe kabisa. Wewe, yani kesho waende kabisa warukeruke pale. Amna, by power, by force nitalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi, na hata jana usiku nimeambia watumishi, usiendage mbele za Mungu kutoa sadaka ukijua kwamba sadaka unayotoa ndio utakayobarikiwa. Nataka mnielewe hapa. Watu mliaminigi hivyo, mwisho wa siku mkabakia hamna chochote. Tunaona sawa? Na ndio maana tunakwambia, unajua mtumishi, mimi kweli kama kuvunja madhabahu, kama kujikomboa, kama kutoa sadaka za ujenzi makanisani nimetoa sa, ila matatizo ndio yamekuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo yamekuwa ni nini? Kwa nini mliamini ya kwamba unapotoa ndio unafanyaje? Unabarikiwa. Kumbe usielewe, unapotoa ni ibada. Sio utaona sawa sawa? Na ndio maana Daudi akawaambia watu wale wenye moyo wa kupenda waje tutoe tujenge. Utaona sawa sawa? Maana yake nini? Usitoe sadaka au usitoe jambo lolote, iwe hapa awe kanisani kwako, kwa kutegemea Mungu atakubariki. Fanya kwa moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Unajua sherehe tunatoa kwa mioyo ya kupenda, na ndio maana hata kama sherehe ikiahirishwa hakuna anayepigaga kelele kwenda kudai hela. Sio maana sawa sawa? Kwa kuwa makanisani mnatoa bila kupenda na unajua mimi jana nimelipa 100,000 kwa ajili ya ujenzi. Sasa nashangaa hawajanani, inawezekana hela amefanyaje? Lakini huyu amelipia mechi ya Simba na Yanga. Mechi imeahirishwa. Mtu asikia basi hiyo hela wapeleke kwenye ujenzi wa hospitali. Ametoa kwa moyo kufanyaje?
Tunaona sawa sawa? Kwa hiyo hata kama ukijikusanya, ukijipanga kwa ajili ya kufanya kitu, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ilibidi twende tukauliza, akasema viwanja vimepanda, hata kama mkipewa bei yake ni 1, 2, 3. Akasema hamna shida, akasema ngoja nitapekea wananchi. Ila Mungu akanipa hekima hii nikwambie. Watu wengi tunamdharau Mungu ni kwa sababu neema tunayo ila hatuamini kama ule uthamani tunao. Maana yake ile neema tunaidharau kama tunavyodharau nini? Maji. Ila maji yana maana sana kuliko hata dhahabu. Tunaona sawa sawa? Sikia, mafanikio sio pesa. Si jamaa tunakwenda sawa sawa? Kuna wengine sasa tumeanza Januari, tunaenda kufunga Desemba. Hatujakanyaga hospitali. Tunaona sawa sawa? Hatujakama, yani sio wewe, hata mtoto uliye naye. Mimi huaga na ushuhuda mwingi sana kwa wanahema humu. Kuna watoto wanazaliwa humu, hawajajaa, yani huaga naendaga hospitali kwenye sindano za kliniki tu. Kwanza siwe sana. Lakini kuna wengine, yani leo akitoka kesho anaenda. Leo akitoka kesho anafanyaje? Lakini we upo. Hata kama hela hauna, ila unakula, unaishi. Utaona sasa. Kwanza siwe sana. Maana yake nini? Hiyo ni kitu ambacho Mungu anakuwezesha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikupe tu moyo kwamba uone uthamani na wewe uwe mmoja kwa watakaoshiriki kazi itakapokuja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mmoja kwa watakaofanyaje? Kwa watakaoshiriki. Uwe mmoja watakaofanyaje? Nampenda sana Bless na yani ufunguzi wa mchango wa kiwanja tumeanzishiwa na mtoto mdogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watoto wadogo ndio wametuanzishia. Maana alinifuata akaniambia pale, mjomba, kwa kuwa umetangaza kiwanja, mimi nitakuwa mama akinipa tu hela ya shule na akinipa 500 na kula 300, 200 nafanyaje? Kwa hiyo mpaka nitimize hela kununua kiwanja. Kwa hiyo ni mia hizi 200 200. Sasa shule imefungwa, atasubia tena ikifungua aendelee nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mwingine alipewa hela yake akasema ule, akasema kwa 1000 kaka akakaita mtumishi hapa nilipewa kula, ila nimeleta kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Mungu anapenda anayetoa kwa moyo, sio vya kulazimishwa. Na ndio maana nawaambia hivi, hapa mtachangia maharambee makanisani kwenu, ila hapa hatutawekaga harambee, haitakuwepo, haitatokea na itakafanyaje? Na nawaambiaga hata tumishi, hata kama nikifa leo hapa, huu msingi tuliweka sisi, ukiguswa ebane, mimi uwezo wa milioni 3 ninao wote, wewe tuletee. Tunaona sawa sawa? Kwanza siwe sana. Leta mwenyewe kimya kimya. Unajua watu wengi sana makanisani kwao wana madeni hapa, wengine hawajui watalipa lini. Kwa sababu gani? Hawakutoa kwa moyo wa kupenda. Sasa kweli nisimame mimi niseme 10,000? Kwanza siwe sana. Nitachangia 200,000. Kumbe uwezo wa maisha kwake haulingani na 200,000 anayofanyaje? Sasa kwa sababu ameshasema sasa ni aibu mimi niseme kweli 10,000 kweli, watanionaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu jikadirie. Dada Ema simama. Yaani ukipata hata ni 2,000, 1,000, wewe mpele kule dada mwisho ule milioni 30 wewe mpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ukoo, amina.
Amen.
Nitazungumzia kwa habari ya madhabahu kwa dakika kadhaa tu. Natamani tupate muda mwingi tu wa kuomba. Amina, amina. Habari ya madhabahu tushafundishana sana. Ila kitu ambacho watu wengi sana hamjataka kuelewa ni jambo hilo. Jambo moja. Wengi mnavunja madhabahu za ukoo, ni kweli. Ila wengi yani mnazivunja kwa mdomo, ila mioyo yenu bado mnaambatana nayo. Tunakwenda sawa sawa? Wengi tunatamkaga navunja, ninakataa, ninapiga, nadondosha. Ila wengi ni watu wa kusema, ila sio wa kutenda. Kwa nini nazungumza kitu cha namna hiyo? Watu tunavunja madhabahu ila hatujajua kanuni ya kuvunja madhabahu. Kwa nini? Nilipokuwa nikimuuliza sana Mungu maswali, alinipa majibu ya maswali yangu, na yawezekana na wewe ndio maswali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie tu, nikuwekee tu crisis moja kwamba ukitaka ili ujue Mungu anakufundisha unaposoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusoma maneno humu Halafu jifunze kuuliza maswali humo humo. Tunaona sawa? Hapo ndipo utakapompa mpenyo au mwanga wa Roho Mtakatifu kwa kufundisha. Na ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu akikaa faragani, walikuwa wanamuuliza kwa nini maswali. Kaambia Bwana, mbona kundi la watu linapokuwa lipo unafundisha kwa mifano? Kwa akawa anawafunulia mambo mengi ambayo kama wasingemuuliza asingewaambia. Tunaona sawa sawa? Yaani kama wasingemuuliza asingefanyaje? Asingewaambia. Kwa nini? Mungu akupe neema, akupe nguvu uweze kuwa unamuuliza Mungu maswali unapokuwa ukisoma. Watu wengi sana, na nilikuwa najiuliza kwa nini mara nyingi sana mimi nakumbuka madhabahu za ukoo nimeanza kuidondosha tangu nikiwa mdogo mdogo kwa mtumishi Nelson. Mara nyingi sana tunaenda kwenye semina zake, iwe Ujiji, sijui Mwasenga, Masanga, tunaenda na tunavunja sana madhabahu. Mwakasege anakuja, tunavunja sana nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajiuliza, Mungu, kwani tatizo ni nini hapa katikati? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu hao. Kwa akanipa majibu ya hao. Najua hiyo hao siulizi mwenyewe, na imani hata na wewe unajiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Jambo la kwanza ambalo Mungu aliniambia, kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi.
Hivi bahasha tupu. Bahasha tupu hizi.
Waamuzi 6. Kuanzia mstari wa 22. Jamani mrelax. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mvua imetenga, haikutarajiwa kutinga hii. Narudia tena. Hii mvua mnaona imetinga, haikutarajiwa kufanyaje? Kwa leo. Ila kwa wakati wa Mungu tulitarajia tuipokee hii mvua kwenye huu mji saa 8 usiku leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila imesimama kwa ajili ya kuleta ukwazo. Tunaona sawa sawa? Ila tunakumbuka sheria yetu tulishajitangazia toka 2019, si ndio? Ikiwa ni majira yetu ya ibada, hata mvua inyeshe, itinge. Kama itanyesha itazunguka hapa, haitatua mpaka tumemaliza ibada yetu. Amina, amina. Kwa hiyo kaeni relaxeni kabisa, hakidondoki kitu. Mwambie mwenzako haidondoki yoyote. Kama Yoshua alisimamisha jua kwa muda siku 3, sembuse sisi kamvua. Elia alisimamisha mvua isinyeshe miaka 3 na miezi mingapi? 6. Mvua hainyeshi. Sembuse si masaa. Wakati na Mungu ashasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa acheni watoto wafurahi, ni nyumbani. Amina. Acha ungurume zungurume. Mtashangaa mtamaliza, tunatoka na wingu limesambaa. Maana yake nini? Kuna watu wengine wako nyumbani watizama, mimi mvua mpaka nje kufika hii. Nimeloa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 22. Neno la Bwana linasema, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa nini? Mstari wa 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Hutafanyaje? Hutakufa. Mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akalitia jina la Bwana Yehova Shalom. Hata hivi leo iko katika Ofra ya Waabiezeri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili.
Wa miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali. Mwambie mwenzako madhabahu ya Baali
Madhabahu ya Baali.
alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, akamjengea Bwana Mungu, ukamjengee Bwana Mungu wako nini? Unapozungumzia neno madhabahu, maana yake ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukawa ni utakatifu wa shetani au unaweza ukawa utakatifu wa nani? Wa Mungu. Maana yake madhabahu ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli za kiibada. Kinachotesa watu tulio wengi, nyumba zetu tumejenga, amina, ila hatujatengeneza ndani madhabahu. Waliofanikiwa sana Wahindi. Wahindi hawajengi nyumba, kwenye nyumba lazima waweke madhabahu yao kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa wakitaka kuomba kwa ajili ya kulala wanaenda kwenye madhabahu. Tunaona sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Kwa ni eneo lolote. Sasa nikawaambia kama ilivyosema kwamba hapa tuko tunajibu maswali ambao mimi nimejiuliza, ninaamini na wewe unafanyaje? Kwa sababu kuna wengine hapa ni watu wameanza kuvunja madhabahu za ukoo wala hawajaanza jana wala juzi, si ndio jamani? Wengine togu wako wadogo walipoijua tu siri au wazazi wao walipoifahamu siri, wakaanza kufanya ibada za kuvunja madhabahu ya nini? Ya ukoo. Mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza, nikamwambia Mungu, kwa nini kila wakati ninavunja madhabahu ya ukoo? Na ninapovunja madhabahu ya ukoo ninavunja sana, niwe kanisani, niwe hemani, au niwe nyumbani kwangu, au niwe mlimani kwenye maombi, lazima wana Ebenezeri niwatamkie kuvunja madhabahu ya nini? Ya ukoo. Lakini hizi madhabahu za ukoo zinapataje nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Jambo la kwanza ambalo Mungu akanijibu, akaniambia hivi, wanangu wengi wanavunja madhabahu za ukoo. Wanapovunja madhabahu hawatengenezagi madhabahu.